إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Nakuhusieni juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika jum'a ya leo tutabainisha baadhi ya sifa za wale waliopata hasara na wale watakaokwenda kuipata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kullu ibn adam yabhathu 'an ar-ribhi wan-najat, وكلهم يسعى للبعد عن الخسارة والهلاك. فالسعادة حق السعادة هي سعادة الآخرة ودخول الجنة، والخسارة حق الخسارة هي خسارة الآخرة ودخول النار. جعلنا الله وإياكم من أهل الجنة، وأجارنا الله وإياكم من النيران. يقول الله جل في علاه: والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Ni jambo lisilokuwa na shaka kwamba kila mwanadamu hapa duniani anakwenda mbio kutafuta faida na kutafuta kuokoka kutokamana na shari, na wanadamu wote kwa ujumla wao wanajitahidi na kwenda mbio kuepuka hasara na maangamivu. Kila mmoja anajitahidi katika haya maisha asipate hasara bali apate faida. Lakini faida na mafanikio ya uhakika ni mafanikio ya akhira na kwenda kuingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hasara ya uhakika ambayo mtu atakwenda kuipata ni hasara ya akhira pamoja na kuingizwa katika moto wa Allah jalla fi ula. Allah tujalie sote tuwe miongoni mwa watu wa peponi na tuokoe kutokamana na hasara ya kuingia motoni. Allah jalla fi ula amethibitisha kwamba siku ya kiyama kutakuwa na mizani, wal waznu yawma idhin alhaq, na uzani wa siku hiyo ya kiyama utakuwa ni uzani wa kweli na haki, hatodhulumiwa mtu katika mizani. Yatapimwa matendo yake mema na mabaya na atalipwa stahiki yake kulingamana na alivyotenda. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, ama wale ambao mizani zao za kheri zitajaa thawabu kheri na wema, hawa ndio watakaofaulu mbele ya Allah subhanahu. Ama wale ambao mizani zao za mema zimekuwa hafifu, hawana katika mema, mizani zao zimejaa madhambi, mizani zao zimejaa maasi, zimejaa kufur, ashirku billah wa alwanul maasi, faulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu biayatina yadhlimun. Hawa Ndio ambao walizipatia hasara nafsi zao, sababu Allah ashabainisha mapema kwamba faida ni faida ya akhirah na hasara ya kweli ni hasara ya akhirah. Wakazikimbilia watu faida za kidunia, hatimaye wakaziacha faida za akhirah, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala faida zao za kidunia zikawa hazijawafaa kitu. Ndugu zangu Waislamu, laqad bayyana Allah ta'ala sifati al-khasirin fi kitabihi al-mubin. Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha sifa za wale watakaopata hasara katika kitabu chake kilichokuwa wazi cha Qur'an. Wawaddahaha nabiyuna sallallahu alayhi wasallam tamam at-tabiin, na akabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam ubainifu uliokuwa kamili uliotimia. Linajtaniba durubahum, ili tuweze kuziepuka njia zao, tuone namna gani waliopata hasara, kwa nini walipata hasara na walipita mapito gani mpaka wakapata hasara, na sisi tuweze kujiepusha na mapito yale ili tusipate hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanahdhara masalikahum, lakini tujitahadhari na mapito yao na njia zao, wasifatihim, na tujitahadhari na sifa zao mbaya walizoishi nazo hapa duniani. Famin sifatihim aljami'ah annahum salaku tariqa ash-shaytan wa a'radu an dhikri ar-rahman. Miongoni mwa sifa za waliopata hasara ni kwamba wao waliifuata ile njia ya sheitani. Sheitani ndiye alikuwa kiigizo chao hapa duniani, lakini hilo la kumfuata sheitani likawafanya wao wakawa ni wenye kuacha kumkumbuka Mola wao jalla fi ula. Yaqulu Allah subhanahu, waman yattakhidhi ash-shaytana waliyan min duni Allah faqad khasira khusranan mubina. Na yeyote ambaye atamfanya shaytan kuwa ni mshirika wake na kipanzi chake cha dhati kinyume na mbadala wa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu atakuwa amepata hasara iliyokuwa wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala jalla fi ulah, istahwadha alayhim ash-shaytan faansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Miongoni mwa sifa za watu wabaya, watu waovu waliopata hasara ni kwamba wao walishindwa nguvu na sheitani. Sheitani akawasahaulisha waja hawa kumkumbuka Allah, akawasahaulisha utajo wa Allah, wakawa hawana hamu na dini, hawana hamu na ibada. Hakika hilo ni kundi la sheitani, na bila shaka kundi la sheitani litakuwa lenye kupata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zamu asbabi al-khasara al-kufru billah wash-shirku bih, ذلك الذنب الذي لا يغفره الله للعبد إن مات عليه غير تائب منه. يقول الله جل في علاه: والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون. Na miongoni mwa sababu kubwa kabisa ambazo zitampatia mwanadamu hasara kubwa mbele ya Allah ni kumkufuru Allah, kumshirikisha Allah, kufanya ushirikina, dhambi la ushirikina ambalo Allah hamsamehe anayekufa na dhambi hilo, ikiwa atakufa akiwa bado hajatubia kutokamana na ushirikina aliyoufanya, huyu mbele ya Allah ni motoni milele. Na ndivyo alivyoeleza Allah subhanahu kwamba wale walioamini batil na wakamkufuru Allah, hawa ndio watakaopata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu man yushrik billah, hakika si vingine, hakuna zaidi ya hivi, ni kwamba yoyote atakayekufa na dhambi la ushirikina hapa duniani, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, ajue kwamba huko peponi, huko akhira, Allah ametaijalia pepo itakuwa ni haramu kwake, hatoingia peponi abadal abidin, muda wa kuwa amefanya dhambi la ushirikina na Allah akampatia fursa hapa duniani hakutubia, basi huyu akifa na dhambi hili ni motoni milele. Yaqulu Allah jalla fi ulah: walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala akimuelekezea maelekezo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa hakika Tumekufunulia wewe juu yako wewe Muhammad, kadhalika tumewafunulia na kuwapatia wahi waliokuwa kabla yako katika mitume, kwamba wendapo mtamshirikisha Allah subhanahu, Allah ataporomosha matendo yako. Maneno haya anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba akimshirikisha Allah ataporomoshewa matendo yake, yatakuwa ni habaan manthura. Vipi mimi na wewe? Wala takunanna minal khasirin. Na sio hivyo tu, siku ya kiyama utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Ni wangapi ambao wakipatwa na matatizo wanakimbilia kwa waganga, wanakimbilia kwa washirikina, wanakimbilia kwa watu wenye kutumia majini na mafalaki na kadhalika. Ni wangapi katika Waislamu akipatwa na matatizo anakimbilia huko, amkimbilie Allah? Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mkaelekeze matatizo yenu huko, kwa kuwa Allah ni msikivu wa maombi ya mja pindi pale anapomuomba. Fahdharu shirka billah kabirahu wa saghirahu fahuwa adhlamu adh-dhulmi wa a'zamu adh-dhanb. Ndugu zangu Waislamu, kwa sababu hiyo jitahadharini na ushirikina mkubwa na mdogo, kwa sababu ushirikina ndiyo dhulma iliyokuwa kubwa na ndilo dhambi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wa min sifatihim, ay min sifati al-khasirin, na miongoni mwa sifa za watakaopata hasara mbele ya Allah subhanahu, inkaruhum lilba'thi wal ma'adi wal hashri yawm al-hisab, ni kupinga kwao siku ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo wanadamu watakusanywa wote kwa ujumla wao mbele ya Allah, siku ambayo watu watalipwa hesabu kwa kila walichokifanya. Fakun ala yaqinin min dinik wahdhar masalik almulhidin walmushakkikina fi umuri ad-din. Ndugu zangu Islam, kuwa na yaqini katika dini yako na tahadhari kutokamana na minendo na mapito ya wale wenye kutilia shaka mambo ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanadai kama alivyoeleza Allah, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabba'unna bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir. Wamedai kuffar na wasiokuwa na imani nyoyoni mwao kwamba watu hawatofufuliwa, bali wanastaajabu aidha kunna 'idhaman wa rufata fa inna lamab'uthuna khalqan jadida. Wanastaajabu, je, watu wakifa wakiwa mifupa, wakiwa wameoza kabisa, wamekuwa udongo, je, itarudishwa mili yao kwa mara nyingine? Wanastaajabu hilo, lakini hilo kwa Allah jalla fi'ula ni jambo jepesi, na watu watafufuliwa, watarejeshwa mbele ya Allah kwa ajili ya kulipwa matendo waliyoyafanya. Ndugu zangu Islam, usiwe na shaka na dini yako, kuwa na yakini kwamba wewe ukifa utafufuliwa, na ipo siku ya kukusanywa na ipo siku ya kuhesabiwa matendo. Ndugu zangu Islam, kuna watu wanahukumu kwa kutegemea akili zao na kuacha sheria na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wakaacha sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa kuwa jambo hili au jambo lingine la kidini ambalo ameelezewa analipima na akili yake, anaona aliingia akilini, kwa sababu hiyo anaikataa, kwa kuwa akili yake imelikataa. Ndugu zangu Waislamu, tahadhari tahadhari kutokamana na kuifanya akili yako kuwa hakimu. Maneno ya Allah, sheria ya Allah haipimwi na akili yako iliyokuwa ndogo. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao wana tabia ya kuelekeza masikio yao kwenye kusikiliza batil na shubuhat. Wanasikiliza mambo mabaya, wanasikiliza mambo maovu, wanasikiliza maneno ya kufar, wanasikiliza maneno ya wanaompinga Allah, wanasikiliza maneno ya ahli albid'i wal ahwa. Ayuha almuslim, la tulqi bisam'ika li ahli ash-shubuhat, fashubuhat khatafa. Ndugu zangu Islam, ewe ndugu Muislam, usielekeze na kuyaweka masikio yako kuwasikiliza watu wa shubha, kwa sababu ashubahu khatafa, hizi shubha ni zenye kunasa kwa haraka kwenye moyo wa mtu. Unaweza ukapewa shubha moja ya kibida mpaka ukaona kwamba wewe katika sunna uko makosa, ukapewa shubha moja ya kishirikina Mpaka ukaona kwenye tauhidi wewe una makosa. Na hili lote na haya yote yanasababishwa na kuelekeza masikio yako kusikiliza kila kitu, jambo ambalo halifai. Ikiwa huna mizani ya kuyapimia mambo, huna mizani ya kuchuja, huna tamayuz, usiwasikilize watu wa batil, usiwasikilize ahli albid'i wal ahwa, kwa sababu wataingiza shubha ndani ya moyo wako. Wala usisome vitabu vyao, wala taqra'u ay kitabin yaqa'u fi yadik, wala usisome kitabu chochote ambacho kitaangukia mikononi mwako. Ukashika vitabu ya mashia ukasoma, ukashika vitabu vya kisufi ukasoma bid'a, vitabu vya kufuru na mulhidin, vitabu vya wanafalsafa ukasoma huko, alafu ukaanza kuwa na shaka na dini yako. Ndugu Muislamu, fama akthara ahla ad-dalali wama ashadda khatarahum fala tusallim aqlaka wa qalbaka lahum falqalbu dha'ifun. Ndugu zangu Waislamu, watu wa batil hivi sasa ni wengi kwenye mitandao huko, watu wa batil ni wengi. Kuna watu wanatetea ushirikina wazi wazi, kuna watu wanatetea kuabudu makaburi, kuna watu wanatetea kuabudu moto, kuna watu, kila mtu atetea alilokuwa nalo na analoliamini kuwa ni la sawa. Ni watu hatari. Ewe Muislamu, usisalimishe akili yako na moyo wako, kwa kuwa moyo wako wewe ni dhaifu na shubha ni zenye kunasa. Ndugu Muislamu, haya maisha ya dunia wewe unayaona kana kwamba ni marefu, lakini ni maisha mafupi mno. Watu watakwenda kuona kana kwamba wameishi muda mfupi. Wa yawma yahshuruhum ka'an lam yalbathu illa sa'atan min an-nahar yata'arafuna bainahum qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i Allah wama kanu muhtadin. Jambo la watu kupinga maad, kupinga kurudishwa kwa Allah, hili sio jambo la kisawasawa. Siku ambayo watu watafufuliwa na kukusanywa mbele ya Allah, watajiona kana kwamba hawakubaki na kuishi hapa duniani isipokuwa saa moja tu ya mchana. Ataona hapa duniani aliishi muda kidogo sana, kumbe ameishi miaka 70, 80, 90. Watu hawa watatambuana na kujuana baina yao, waovu watajuana na wema watajuana. Wamepata hasara wale ambao walikadhibisha na kupinga jambo la kwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawakuwa ni watu miongoni mwa wale walioongoka. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innal ladhina la yu'minuna bil akhirah zayyana lahum a'malahum fahum ya'mahun ulaika alladhina lahum su'ul 'adhab wa hum fil akhirati humul akhsarun. Kwamba wale wasioiamini akhira, wasioamini siku ya mwisho, wanaona ukifa na yako ndio imeisha hivyo. Hawa tunawapambia matendo yao, yale mabaya kwao wanayoyaona ni mazuri, wanakuwa ni wenye kutangatanga na kuhangaika bila kujua kwamba Allah amewarufishia kamba, anawapatia muda hawa, akiwakamata na kuwatia mikononi mwake hawaachii. Hawa ndio ambao watakaokwenda kupata adhabu kali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akhira watakuwa ni miongoni mwa waliopata hasara. Bali ayati katika mlango huu ni nyingi. Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna. Aqulu ma tasma'una wastaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه على خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، ومن صفات الخاسرين طاعتهم لأعداء رب العالمين من اليهود المغضوب عليهم والنصارى الضالين، والتشبه بهم والسير على سننهم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا Qalibu khasirin, miongoni mwa sifa za watakaopata hasara mbele ya Allah subhanahu ni watu wenye kuwatii maadui wa Allah jalla fi'ala, wakawatii Mayahudi ambao Allah amewakasirikia, wakawatii na kuwapenda na kuwatia moyoni manasara ambao wamepotea, wakaiga mifumo yao, wakafuata njia zao. Hawa wamepata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo inafikia mahali Muislamu unamueleza kwamba harusi ni ibada na kuweka disco likapiga taarabu au kumleta DJ na bandi lake lote na wasanii wakaimba live band pale, hii ni haram, na halali na haram hazikai pamoja, uchague moja. Leo hii Muislamu unashindana naye, haelewi. Mpaka leo Waislamu hawajajua kwamba ngoma kwenye harusi ni haramu. Mpaka leo eti Muislamu hajui. Mpaka hii leo hii, miaka hii, utandawazi huu, elimu hii iliyokuwa wazi, mpaka leo Muislamu hajui kwamba ngoma kwenye harusi ni haram, na Muislamu hafai kuchanga pesa yake yoyote kwenye harusi yenye ngoma. Muislamu hafai kuchanga pesa yake yoyote, mali yake yoyote kwenye harusi yenye disco yenye ngoma, na pesa yako ile utakwenda ijutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu kumueleza hivyo, unaona wale wana msimamo mgumu, hawapendi kuungana na familia, hawapendi kuungana na ndugu, hawa wamejitenga kivyao, kana kwamba wanajitosheleza, lake likimpata tutamuona. Ndiyo mambo yao haya mpaka leo hii. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mpaka leo hii Muislamu ajua kwamba harusi ni ibada, imefundishwa kuanzia utaratibu wa posa mpaka ndoa. Mpaka leo Waislamu hawajui kwamba mazishi ni ibada, ina utaratibu wake. Bidaa ngapi zinafanyika humo? Leo Waislamu wanasherehekea birthday, leo Waislamu wanafanya mambo ya kipuzi, leo Waislamu wamewaiga makafiri katika mambo mengi. Anaponyoa mchezaji au msanii na Muislamu amenyoa hivyo. Watu wamenyoa mapanki, wamenyoa machinja, wamesonga marasta, wameweka nini, kuigiza manasara na kufar. Hawa si viigizo vyetu ndugu Waislamu. Imekuwa sasa hakuna tofauti baina ya mambo ya Waislamu na mambo yasiyokuwa ya Waislamu, hakuna tofauti. Huu ni msiba katika jamii ya Waislamu na tutakwenda ulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faman tabi'a dina alqawi alaziz a'azzahu Allah bil iman, waman tabi'a alkafirin أذله الله وأخزاه في الدنيا والآخرة. قال تعالى: كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون. Yeyote ambaye ataifuata dini ya Allah vile inavyotakiwa, huyu Allah atampatia nguvu na izza ya imani. Na yule ambaye atawafuata makafiri, atafata ada zisizokuwa za Waislamu katika mambo yake, huyu Allah atamdhalilisha na kumfedhehesha duniani na akhira. Hivi ndivyo alivyozungumza Allah jalla fi ula, kwamba msiwe kama wale waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yenu walikuwa na mali nyingi na watoto wengi kuliko nyinyi watu wa sasa, lakini wale walifurahia fungu lao la starehe hapa duniani, kama vile ambavyo sisi basi tunafurahia mafungu yetu ya starehe, tuna starehe kwa starehe mbalimbali, lakini mbele ya Allah ni adhabu, starehe isiyokuwa ya kisheria. Lakini sisi tukafuata aina za starehe walizostarehe wao, tukastarehe kama istamtaa alladhina min qablikum bikhalaqihim, kama vile waliofanya waliokuwa kabla yetu, wakifanya maasiya, wakistarehe kwa starehe zisizokuwa za kisheria. Lakini wakhudhtum kalladhi khadhu, na nyinyi watu wa sasa mkajiingiza katika madhambi kama madhambi ya wale waliokuwa kabla yenu min alyahudi wan nasara.
Wakachomeka katika dini ya Allah, wakaimba na kucheza ndani ya majumba ya ibada, wakavaa nguo zisizotakiwa, wakafanya muamala usiotakiwa. Wa khudhtum kalladhi khadhu, na nyinyi mkajiingiza katika madhambi kwa mfano wa madhambi waliokuwa nayo kabla yenu. Ulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Ikiwa nyinyi mmewaiga hao, jueni kwamba wale Allah subhanahu wa ta'ala ameyaporomosha matendo yao ya duniani na akhirah. Wa ulaika humul khasirun, na nyinyi mmepata na hao wamepata hasara. Ikiwa utawaiga hao, ujue hao wamepata hasara mbele ya Allah, na wewe pia utakayewaiga umepata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Islam, al-khasirun hum man ja'alu dinahum hasaba ahwa'ihim wa ahzabihim wa dhalalihim. Waliopata hasara ni wale ambao wameifanya dini yao na kuipeleka dini yao kulingamana na matakwa ya nafsi zao na makundi waliokuwa nayo. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila mmoja adai kwamba yeye yuko sawa. Kila mmoja, watu wa khilafa wanajiona wako sawa, wanashika bendera. Watu wa tablighi wanajiona wako sawa, masufi na maulidi yao na kukata kwao viuno barabarani wanajiona wako sawa, mashia wanaotukana masahaba wanajiona wako sawa. Ikawa kila mmoja ameridhika na kundi ambalo yupo ndani yake. Sallamu anfusahum lishayatini al-insi wal jinn, wamezisalimisha nafsi zao kwa mashaitani wa kibinadamu na mashaitani wa kijini. Walam yathbutu inda alfitan ala alhaqi was-sunnah, na wala hawakuwa imara, hawakuthubutu wakati wa fitna kwa kushikamana na sunna, kwa kushikamana na ukweli. Na watu si wa kweli katika hii dini. Dini yao wameishikilia kwenye pembezoni mwa ile dini. Wakati wowote akipatwa na tatizo anaweza kuiachilia ile dini, hajaikumbatia dini, ameikamata mwisho mwisho, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, kuna watu wanamwabudu Allah pembezoni huko, kando kando huko, muda wowote anaweza kutoka kwenye dini tena akatoka vibaya kwa matusi na kejeli na dharau. Fa in asabahu khairun itma'anna bih, mtu akipata jambo la kumridhia, akipata jambo la khairi anaridhika nalo, anatulizana moyo wake. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi, lakini akipatwa na tatizo, fitna, balaa, mtihani, basi mtu huyu anarudi nyuma kwenye ukafiri, anarudi nyuma kwenye maasi, anarudi nyuma kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, anageuza uso wake kifurifuri. Mtu huyu khasira dunya wal akhirah, amepata hasara ya dunia na akhirah. Dhalika huwa al-khusran al-mubin, na hiyo ndiyo hasara iliyokuwa ya wazi kabisa. Ndugu Waislamu, dini ukiwa umeamua kamata dini kikweli kweli. Mpaka leo kuna watu ni watu wa sunna, akiozesha mtoto wake apiga ngoma na iko mbele mbele mpaka leo. Kifanya mazishi wanaweka khitma, analeta bid'a mpaka hii leo. Kuna mtu ni mtu wa sunna as-salafi, masha Allah, tena ana imani kabisa, lakini akipatwa na matatizo moyo wake ni dhaifu, anarudi nyuma, anarudi katika maasi. Hivi sivyo ambavyo waumini wanatakiwa wawe. Muumini anatakiwa athubutu katika fitna, athubutu katika mtihani, na itaonekana dini yako pale ambapo umepatwa na jambo. Je, unasimama vipi na lile jambo? Umesimama nalo vipi? Tutakuona kwamba wewe ni mtu wa dini kwenye matukio maalum. Umefiliwa, unaozesha, umepatwa na mtihani na msiba, una furaha, una huzuni, tutakuona hapo uthubutu wako na dini yako tutaisoma hapo, sio kwa kanzu yako na kofia yako uliyovaa. Ndugu Islam, tusichezee dini hii. Ni dini ya Allah, sio mali yetu hii kwamba tunaweza kuifanya tutakavyo. Tufuate sheria ya Allah vile ambavyo sheria inataka, wala tusifuate matamanio ya nafsi zetu. Ndugu zangu Waislamu, falkhasiru man qaddama dunyahu ala akhiratihi, aliyepata hasara ni yule mwenye kuitanguliza dunia yake akaiacha akhira. Radhiya bil mali al haram wal kasb al khabith ولم يتق الله في تجارته وماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. يقول الله سبحانه: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله Waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Aliyepata hasara ni yule mwenye kuipatia kipaumbele dunia kuliko akhira. Ameridhika kula mali ya haramu, ameridhika kupata mapato ya udanganyifu, hamchi Allah katika biashara zake na mali yake, hajali mali yake ni wapi ameipata na vipi anaitumia. Allah ametutahadharisha kwamba mali zetu na watoto wetu isiwe ni sababu ya sisi kukengeuka, kuacha msimamo wa sawa, kuacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man yaf'al dhalik, na atakayeyafanya haya, faulaika humul khasirun, hawa ndio waliopata hasara mbele ya Allah subhanahu. Kwa nini wapata hasara? Allah anaeleza, dhalika biannahum mustahabbu alhayata ad-dunya ala al-akhirah. Wamepata hasara kwa sababu waliyapendelea zaidi na kuyapatia kipaumbele maisha ya dunia kuliko maisha ya akhirah. Ndugu Waislamu, tujue kwamba sisi tumeletwa hapa kwa sababu ya dini, na ili tusipate hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tujiepushe na njia za wale waliopata hasara. Tusome sira na mwenendo wa waliofaulu, tuwafuate. Tusome watu wabaya namna gani ambavyo walipata hasara, tuwachane nao. Hivi ndivyo ambavyo tutasalimika na hasara kubwa mbele ya Allah. Usiangalie faida za kidunia. As-saadatu al-haqiqiyya hiya saadatu al-akhirah. Mafanikio ya uhakika ni mafanikio ya akhira, ndugu Muislamu. Nasallallahu ta'ala bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan waj'alna Allahumma min ar-rashidin. Allahumma ighfir liman hadara hadhihi al-jum'a wal walidayni وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.